Isaya 33 mstari wake ni mstari wa 3. Isaiah chapter number 35 verse number 3. Tukiteremka vile, Bwana atatubariki, Bwana atatutenda mambo mema na atatutenda mambo makuu na atatutenda mambo ya ajabu. Nataka uamini ya kwamba uwepo wake yuko pamoja nasi. Vile Kiarie, Mungu akubariki. Grace Benson Muthoga, asante sana. Gracious Gift Wamboi, God bless you so much. God bless you Rea Kithinji. Judy Njoroge, hujambo? Haya, twende katika Biblia mstari wa 3 katika Isaya 35. Biblia inasema ya kwamba itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Haleluya! Nataka kulinena neno hili kwa uzito ambao Mungu amenipa na kwa ufunuo ambao Baba atauachilia juu yangu siku ya leo. Lakini neno hili nataka kulinena sababu ni neno ambalo nataka tunene neno la kutiana nguvu. Kuna sijui kama ilikuwa ni ukweli ama ilikuwa ni utani wa social media, sijui kilikuwa kitu gani. Eti kuna mtu mmoja wa watu walisuspect ako na coronavirus. Umati wa watu ukachapa ule mtu hadi kumuua. Na hili ni jambo, ni kitendo ambacho nitakikasifu sana kama ni cha kweli, nitakikasifu kwa kweli, maana hata mbingu halikubali mtu hata mmoja ambaye anachukua wakati wa kuroga wa kuua mtu na kumtoa katika uhai huu. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba wachawi, wasinzi wote hawataingia na wahoga pia. Na nikakwambia kama wewe ni muoga, you need to do an exercise. Unafaa uanze kufanya juhudi juu chini, vile ambavyo roho ya uoga itakutoka ndani yako. Maandiko inaniambia watieni wale ambao hawana nguvu. Hebu sikia, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Kuna wakati mwingine sorry, katika dunia hii mtu anasikia ni ya kwamba unahisi ya kwamba umefika mwisho wako. Unaposonga mbele katika maisha, maisha yanakupa tu machungu na makali. Unapotazama msaada wako utatoka na wapi, haupati. Na wakati ule ambao sijui kama ushajua namna hii, wakati ambapo unayapitia mateso na unapitia mambo yaliyo magumu na unapitia mambo yaliyo makali, sijui kama ushajua siku ya kwamba wakati huu ndio wakati ambao hupatangi rafiki wa kusimama pamoja nawe. Sijui mitambo yangu inafanya nini. Haleluya. Shetani wa kuharibu network na ashindwe milele. Na ashindwe na ashindwe na ashindwe kabisa. Jina Bwana litukuzwe. Sijui kama ushapata namna hii. Wakati ambapo uko na shida, uko na matatizo, wakati ambapo unahitaji watu na wakusaidie, watu na wawe msaada kwako. Sijui kama ushajua ya kwamba wakati huu ndio wakati ambao watu huanga hawakusaidii na wanakuanga kwamba wamekuacha. Praise the name of the Lord. Kuna jambo linanifurahisha wakati ninaposoma neno la Mungu, maana linanielezea kwamba tutieni mikono ambayo haina nguvu na tuitie nguvu. Praise God. Nimekuja kukupa neno la kukutia nguvu. Nimekuja kukupa neno litakalo kufunza ya kwamba wakati ambapo unampata mtu wa jirani yako, mtu wa rafiki yako, mtu ni ndugu yako, ni dada yako, anapopita katika shida, anapopita katika majaribu, akiwa katika hali ya upweke wake, usimwachilie, bali Baba anatuambia tutie mikono yake nguvu, tumtie nguvu na magoti yaliyo dhaifu tuyashikilie. Praise the name of the Lord. Sema amen. Wakati Yoshua alipokuwa anapigana Vita. Kuna watumishi ambao walikuwa mahali mikono yao inainuliwa, inafika mahali mpaka inawekelewa mawe. Na wacha nikuambie kitu kimoja, ni ya kwamba dada yangu, ndugu yangu, wakati mikono ilipokuwa inarudi chini, walikuwa wanafinywa na kupigwa sana. Kuna wakati ambapo tunahitaji sisi wenyewe kutiana nguvu, kushikiliana, kuombeana, kuandamana, kusemezana. Maana katika safari hii maandiko imesema na tutie mikono ambayo haina nguvu na tukaitia nguvu. Jina la Bwana liinuliwe litukuzwe. Itieni mikono iliyolegea na tukaitia nguvu. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema vile unapoenda pale chini, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi na malipo. Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Nirudie mstari huo, ni mtamu kweli. Waambieni walio na moyo wa hofu. Nimekuja kuwaambia nyinyi ambaye muko na moyo wa hofu sababu ya mambo yanapozunguka duniani. Mulio na moyo wa hofu, ulio na moyo wa hofu sababu hauko kazi, ulio na moyo wa hofu maana mume wako amekutupa, amekuacha, amekwambia sikutaki, umenichosha. Mumezaa naye watoto, amekwambia sikutaki, chukua watoto wako, sikutaki kamwe katika maisha yangu, niondolee, niondokee, nipumue. Umeenda kazini, umeambiwa ya kwamba hakuko kazi, hakuna kazi tena. Umeenda hospitalini, umepimwa, umeambiwa uko na magonjwa fulani. Praise the name of the Lord. Umetembea katika dunia hii, umezunguka, lakini hakuna kufanikiwa. Umejaribu juhudi juu chini, hakuna kufanikiwa. Nimeambiwa nikuelezee ya kwamba katika mstari wa 4, waambieni walio na moyo wa hofu. Wewe ambaye uko na moyo wa hofu, dakika hii, hili neno ni lako. Kuna jambo mimi huwa naambia mtu, kitu cha kwanza tunapoongea na mtu anaponiambia ako na hofu ya moyo, kitu ambacho huwa nakwambia mpaka dada aliyekuwa amenyang'anywa mtoto, kitu cha kwanza nilimwambia kitu kimoja: upe moyo wako hali ya furaha na kutosheka. Moyo wako unapotosheka, unakuanga na a very bright chance ya kuweza ni kupiga magoti mbele za Bwana. Lakini wakati moyo wako umebondeka, wakati moyo wako hauna furaha, mpaka kuomba inakuanga ni shida. Hivyo Biblia inasema ya kwamba waambie walio na hofu ya moyo. Si uko hapa unanisikia, uko na hofu ya moyo, umezunguka ukikatafuta makaratasi ya kuishi Marekani umekosa, umejaribu ya kuishi Marekani umekosa, ya kuishi UK, ya kuishi Australia, ya kuishi wapi na wapi na wapi, mahali popote huko. Nimekuja nikuambie ya kwamba hiyo hofu ya moyo, nimekuambia ya kwamba maandiko imesema vizuri katika mstari wa 2, waambie walio na hofu ya moyo, jipeni mioyo, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja. Nimekuambia ya kwamba ujipe moyo, tazama Mungu wetu anakuja. Sema amen. Jipe moyo, usikubali kusongwa na jambo ambalo linakusukuma. Usikubali kumalizwa na msukumo wa mambo. Usikubali kusongwa na jambo ambalo unaona ni kana kwamba litakumaliza. Pana, don't stress yourself. Waambie kwamba wajipe moyo, maana Mungu wao anakuja. Stella wa Moyo Kithegi, God bless you so much. Jitie moyo maana Mungu anakuja. Nimekuja kukwambia hivyo. Wewe ambaye unaniangalia, unasikia sauti hii, mwisho wa mwezi unaelekea, hauna pesa ya kulipa nyumba, ndio hizo mabili zimefuatana mpaka rado anakwambia atafunga nyumba. Shule ndio hiyo haijalipwa, simu za kutoka Kenya ndio hizo. Ndugu yako anataka hivi, dada yako anataka hivi, mama anataka hivi, baba anataka hivi, wanaona ni kana kwamba wewe ni equity. Usijali, ni baraka wanaokuombea, na hauna kwa kweli, ndani ya moyo wako unajua hauna sababu. Kwa kweli kuna watu hata kukuja Kenya ni shida.
Sababu mapato wanayopata wanafanya kazi katika hali ya kujificha, lakini tulio nao hapa nchini Kenya hatujui hivyo. Tunasema waliingia ndege. Ni kama kuingia ndege ndiyo kutengeneza pesa. Unajua unaweza kuingia ndege na uishi maisha ya machozi. Don't you know that? Sometimes people need to think. Bwana asifiwe. Sometimes people need to think. Dada yako anaweza kuingia ndege na aende aishi Marekani miaka 10 bila kukuja Kenya. We usemage fulani wetu hakujagi, hujui shida anayopitia wewe. You never know. Haujui. Haujui wakati mwingine mpaka kula kwake ni shida, mpaka anaomba usingizi kwa majirani, lakini hataki kuwaambia. Ni kila wakati ni simu, nipe, nitumie, ninunulie. Ndugu yangu, suko na mikono, amuka asubuhi, nenda tafuta kibarua. Angalia wamama wamejaa barabarani wanauza melon. Angalia vijana wamejaa barabarani wanachonga miwa wakiwa wanasubiri siku ambayo Mungu atanena. Wanachonga miwa, familia zao zinaishi mzuri. Unajua Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote yule anayemwamini, anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa nini unataka ulaaniwe wewe? Mungu anastahili akupe a very high capacity of thinking and understanding. Praise the name of the Lord. Wakati mtu anakutumia pesa, kazi yako ni kukula miraa, kukula njugu, kukula bangi, kukula pombe. Wewe ni mpagani wewe. Siku moja ingia ndege, enda tazama maisha jinsi Wakenya wanapitana na shida na matatizo. Afadhali hapa Kenya kulipa nyumba, utaingia nyumba 3,000 iko utalipa. Ukiwa na shilingi 50 Kenya hii umekula. Nenda nunua maharagwe ya shilingi 20 kikombe. Nenda nunua unga ya kupima ya shilingi 20. Umekwisha kula, umekwisha lala. Kuna mtu ambaye anaomba usingizi kwa mwenzie, na yule ambaye anaomba usingizi kwake ni shida, ni matatizo, ni upagani. Sababu siku nyingine anamwambia toka, nenda tafuta usingizi, maana boyfriend yangu anakuja leo. Na wewe tu ni kulaani. Kidomo chako hakuna siku kitatoka baraka. Na niposa Mungu ananihimiza ninenee watu hawa waliokufa moyo. Wengine hawajakufa moyo sababu ya mambo yao, wengine wameuliwa mioyo sababu ya watu wao. Sina apology. I owe nobody an apology when I'm saying this. Ria kando bozekeri. Hallelujah. Unajua usipozaa, usipoingia maternity uende ujifungue mtoto, hautaacha tabia ya kuchuna watoto wa watu. Lakini punde utakapobeba mimba, ujue miezi 9 hautaki kusikia harufu ya kitunguu, mwingine hataki kusikia harufu ya hiki. Uingie kwenye maternity, ujipige nduru, upige nduru ya kuzaa, ndipo utajua mtoto uchungu wake ni mgani. Na ukichuna mtoto wa mtu hautamchuna, sababu ulipata uchungu wa kuzaa. Ingia ndege, nenda ufanye kazi wanaume wanafanya, upate watu wanaopitana na kifo. Mtu anapopata gari ya askari barabarani, ndugu yangu, anapata gari ya anameza, anauliza dunia si unimeze. Na wewe dakika hii, mtu aliye na matatizo yake, aliye na mambo yake, simu ndio hiyo. Wairimu, unaona ni Valentine, hauwezi hata kununulia kiatu. Wewe ni mpagani. Kwa nini usiende ununue, wala yeye umnunulie, uende kwa Kago, upatiane, useme dadangu, tulilelewa pamoja, hata kama uko Ulaya, uko Marekani, pesa hii nimekutumia, kitu hiki nimekupa, nenda ununue kiatu pia nawe uvae. Kwani kazi yako ni kupewa? Unajua ukweli wa umma kweli. Ukweli wa umma kweli kweli. Na kuna watu dunia hii nilikwambia hata umfanyie nini hana shukrani. Mimi nimeshapita ndani ya watu kama hao. Na ndiposa saa hii nikaishi maisha kivyangu. Hata uchinje mbuzi umpe, mwambie kula mbuzi, kesho akuombe pesa ya matumbo hauna. Hawezi kumbuka mbuzi ulimchinjia, anaona tume mwenye mapesa ya matumbo. Wapagani. Sema amen. Kama unaandamana nasi sema amen. Kuna watu saa hii wako na ugonjwa ya kisukari.
Kuna watu hapo wako na pressure, si pressure yao wenyewe. Maana mamako amekusukuma kwenye kona, kila mwisho wa mwezi anataka umpe 50,000, mshahara wako ni 20,000. Utaiba, utampa? Ama anakusingizia ukafanya biashara gani? Kuna watu wanaofanya kazi ya ukahaba sababu ya wazazi wao, sababu ya baba zao. Kila mwisho wa mwezi anataka umpe pesa kiwango hiki, aende akakunywe pombe. Ili hali pombe yanayokunywa wewe uko na miaka hujawahi ona sura ya pombe, hata hujui majina. Zilishatoka kwenye kichwa chako. Umesukumwa sababu anakulelea watoto na waangalia. Nami nakwambia kitu kimoja, whatever goes around comes around. Kile ambacho unamtendea mtu utatendewa wewe. Wewe ambaye umefinyika moyo, ni mahali hapa nikikunenea. This is your word today. Hautateswa sana. Hautateseka mno. No. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaja upesi kukubariki na kukuinua. Jina Bwana litukuzwe. Kazi yako ni kulinga barabarani, kulinga kwenye vilabu. Hey, waiter. Hey, waiter. Hey, mhudumu. Ongeza chupa. Mhudumu, leta raundi nyingine. Mhudumu, hata wewe pewa. Mhudumu, pelekea mpaka watchman kwa geti. Wanakuuliza kwani pesa unatoa wapi? Dadangu yuko ng'ambo bana, ashaolewa na mzungu. Kwani mzungu ni banki? We ni mpagani. Jina la Bwana litukuzwe. Na mimi niliwaambia wacheni kupea watu pesa ovyo ovyo. Hey, usiponitumia 20,000 nitajinyonga. Enda ajinyonge bana, tutazika. Nitazika bure, nitajitolea mimi nitaenda kuzika. Hallelujah. Maandiko yanasema vizuri sana, imeandikwa hapa. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Nimekuja kukuambia, jipe moyo, usiogope. Jipe moyo, usiogope. Jipe moyo, usiogope. Unajua kuna mtu saa hii kijana ameoa sababu dada yake yuko ng'ambo. Hii, hata nyinyi mnakuwa saa nyingine ni wapagani pia. Namaliza unamwambia ndugu yako, "Rĩu nĩ ũkũrire mũno ũtekũhikania. Nĩ ũkũrire ũtekũhikania ĩ. Caria kairĩtu nĩ ndĩgũtũmagĩra kĩndũ mũico wa mweri." Wewe na ukikufa. Na Mungu akikujia atatupa mke. Atatupa mke. Praise the name of the Lord. Wapendwa, nikiwaambia mateso tuliyopita kufika hapa, hatuna mama yetu tungelilia, hatuna dada aliye ng'ambo tungelilia. Ng'ambo kwetu dadangu anaitwa Njeri, ng'ambo ambao alikuwa ameenda ni hapa Kawangware. Na nakumbuka mshahara wako wa kwanza alininunulia kiatu ya sadaki, na haiko ilikuwa inanichoma, maana sikuwa nimevaa kiatu maishani mwangu. Aliponiletea nilikata pale mbele, maana intoshei. Nilikata hapa juu, vidole vikatoka juu, maana nilikuwa nasikia itarudishwa, nasikia hapana. Kutoka hapo nikajua ai, kumbe nikibebea mtu karatasi ya nylon analipa shilingi 10. Nikaanzia maisha. Leo hii kile ambacho nakunenea kinatoka ndani ya kinywa changu. Jina Bwana litukuzwe. Wacha kufanya moyo wako kubondeka. Wacha kufanya moyo wako unarudi chini sababu ya mtu mwingine. Ndugu yangu Charles Peter, Mungu akubariki my pastor. Praise the name of the Lord. My brother, my sister, waambie waliovunjika moyo, waambie walio na hofu ya moyo. Sitaki ujipe hofu ya moyo tena. Nilikwambia mara nyingine hapa nikakwambia raha utajipa mwenyewe. Karibi, God bless you. Raha unajipa wewe mwenyewe. Ndio pastor, umekuwa mkali. Ye. Wacha niendelee kuwa mkali. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Mungu anakuja na kisasi, anakuja kuwalipishia matatizo na shida munazo ambazo mumepitishwa na watu. Atakuja na kisasi. Sarivas, God bless you. Kwa hivyo jambo la kwanza, you must note this.
Mungu anakuja kukusaidia wewe, na kabla ya kukusaidia ni lazima alipishe kizazi cha mambo ambayo umeyapitia. Dan Kariuki ukiwa Ruiru, God bless you. Hivyo jambo la kwanza, raha na kuambia ujipe wewe mwenyewe. Ungalijua sio watu wote wanaofurahi kwa baraka yako, ndugu yangu, ungelificha baraka yako. Ungalijua sio watu wote wanafurahia ndoa yako, ungalificha ndoa yako. Ungalijua sio watu wote wanapofurahi unapotembea barabarani na gari, ungelipandisha vioo na kufunga. Kuna watu uchawi wao huko mdomoni. Na ndiposa mimi nilikwambia watoto wangu napenda sana niwafiche kwenye madhabahu. Napenda baraka yako yote ihusike katika madhabahu. Praise the name of the Lord. Sema amen. Hebu sikia Biblia sema vipi tukiendelea chini kienda kumalizia. Maandiko yasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatafumbuliwa. Wakati huu ni wakati wa Mungu kufumbua macho yote ambayo ni ya vipofu. Kuna mambo ambayo haukuwa unayaona, umefungua macho. Ai, nitasema namna gani ujue? Amen. Kuna mambo ambayo umefungua macho, tukiangaliana namna hii unaona ni kana kwamba naona, lakini sioni. Ndipo macho ya vipofu itakavyofunguliwa. Naomba kama wewe umekuwa kipofu cha aina yoyote ile, you have been trying businesses, na sababu alikuwa kipofu, ulikuwa unajaribu biashara inazama. Naomba macho yako yakafunguliwe katika uwepo wa Mungu, in the mighty name of Jesus. Ndipo macho ya vipofu itakavyofumbuliwa. Kuna watu kuanzia dakika hii macho yako itafumbuliwa. Utaanza biashara tu kidogo na itakunawirisha. Utawacha jambo kidogo litakupeleka. Utawacha. Wacha nikwambie ndoto ambayo iliotwa gerezani, Yusufu akiwa gerezani, Mungu akamfumbua macho, akampa uwezo wa kutafsiri ndoto. Mhukumiwa, mfungwa akaachiliwa. Mtu huyu akaachwa gerezani, Yusufu, Joseph. Siku moja ile ndoto ambayo alitafsiri ndio ilifanya yeye prime minister kule Egypt, kule Misri. Hivyo nataka kusema namna gani? Hapo ndipo macho Mungu atakaposhuka, uwepo wake utakaposhuka, hapo ndipo macho ya vipofu itakavyofumbuliwa. Ambia Mungu akufungue macho yako siku ya leo. May God open your eyes in the mighty name of Jesus. May the Spirit of the Lord comes down and open your blinded eyes. There is a time niliwahubiria nikawaambia walifunga Yesu. They blindfolded Jesus. Walikuja wakamfunga macho Yesu. Walipomfunga, na hii nakumbuka nilikuhubiria kwa wakati, kama ulikuwa, kama haukuwa utabahatika tu nikiguzia. Walimfunga Yesu macho, na walipomfunga wakamwambia, sababu wewe ni mwana wa Mungu, tunataka utabiri ni nani ambaye amekugonga. Hata sasa ukiwa mwana wa Mungu, kwa kweli umefungwa macho, watu wamekuzunguka na fimbo, utaweza sema ni nani amekutwanga katika macho yako? Hapo ndipo nanena macho ya vipofu itafunguliwa siku hiyo, na nasikia kizunguzungu. Jina Bwana litukuzwe. Hebu niambie, Yesu hata kama alikuwa Yesu, alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na uwezo, amefungwa macho, umegongwa na fimbo, kuna askari zaidi ya 100 wamekuzunguka, wanakugonga kichwa, unaambiwa tabiri nani amekugonga. Utatabiri namna gani? Hebu niambie, utatabiri namna gani? Hivyo ndivyo watu wengi walivyo. Macho yako imekuwa imefungwa kwa miaka mingi. They have been hitting you harder. You don't know. Unawatumia pesa ninunulie shamba, umeblindfoldiwa, wamekufunga macho, pesa yako inakuliwa, unaambiwa tuliuziwa hewa.
Alikukopa pesa, ni anko yako, ni anti yako, ni rafiki yako wa karibu sana, alikukopa pesa, ni mume ulimulisha, kakwambia tujenge nyumba, ukamwambia na tujenge nyumba. Bwana asifiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ukamwambia oh, haleluya, na tupate mchango huu tufanye jambo fulani. Uliokota tu lidugu na huko ukaleta lidugu, kumbe lidugu katika mawazo yake haliko na mawazo kama ile wewe uko naye. Sijui kama una, are you getting this one? Are you getting the revelation? My God, are you getting the revelation? You are bold-friended in your life, in your whole entire life. Mlipatana na dugu likajifanya limeokoka, likajifanya linataka muoane, likalifanya na likakwambia tufungue mpaka akaunti moja, mkaanza kuliweka pesa, kuliweka pesa. All of a sudden, wakati tu ambapo mnaenda kuanza kujenga, likaondoka. Naomba Mungu akufumbue macho dakika hii kuendelea mbele. Anyone who have been hitting you harder, alafu anakuambia prophesy, prophesy, ni nani amekugonga? Tabiri ni nani amekugonga? Tabiri ni nani alikuibia? Tabiri ni nani aliharibu ndoa yako? Tabiri ni nani huyu ambaye aliroga watoto? Kumbe mrogi ni yeye anakuambia tabiri. Wale wale walikuwa wanamgonga ni wale wale walikuwa wanamwambia tuambie ni nani amekugonga. Can't you, this is in you pagan. Na hivyo ndivyo tulivyo. We are surrounded by these men in our life. And that's why the Bible is telling me ya kwamba waambie walio na hofu ya moyo wajitie moyo, maana ninashuka na kisasi na ninakuja. Hapo ndipo waliofungwa macho watakaofunguliwa. Ni sasa Roho ameshashuka akufungue macho. Praise the name of the Lord. Wewe ambaye ninanenea siku ya leo, naomba Mungu akufungue macho. Anybody who have been hitting you, na ni yeye alikunyang'anya pesa, ni yeye alienda akafanya mpango, mchoro mkubwa kwenye kazi, kakwambia tufanye hivi kazini ndiposa tuongezewe mshahara. Kumbe wewe ndio ulikuwa mstari wa mbele. Unafikiri mko pamoja, solidarity forever. Unafikiri unaiba solidarity, kumbe solidarity haiko. You are not getting me. Kumbe solidarity ni wewe uko naye. Wanataka baada ya solidarity utasikia nyumba imepigwa simu ni kuambia kwamba fulani hauko kazi, na wale wengine mlikuwa nao wako kazini. Wewe unafikiri hiyo jambo ni la kawaida? Ni wewe uliyefungwa macho na ukagongwa, ukaambiwa tabiri ni nani ambaye amekugonga. Hivyo ndivyo alimfanyia Yesu. Nataka nikwambia kwamba kuna macho yako yataanza kuona mambo ambayo hayakuwa yanaona. Anayekugonga hayuko Meru, hayuko Atibali, ako hapa tu within you, around you, ako na fimbo. Najua unalipwa yeye. Najua uko na 1 point something million in your account. Yeah. Na ndiposa nikakwambia ukienda bank, hata ukitoa pesa, ile slip yako unawekaga pale kwa dustbin. Hapana, weka hapo, beba baka nyumbani, enda choma na kiberiti. Kuna mtu anafuata slip yako. Oh my God. Kuna mtu anafuata slip yako. Si unajua ile karatasi ile ukienda kwa bank wakati unatoa pesa unaangalia balance yako. Kuna ile karatasi unapewa ile ya kuangalia balance, ama umetoa pesa fulani na kuambia umetoa pesa fulani, your balance iko hapa chini. Wewe unakumba kumba karatasi unaweka pale kwa dustbin. Kuna mtu amekufuata nyuma, atakufanya ati anaenda kutupa yake, kumbe anaokota yako, anajua oh, uko na milioni 10 kwa bank. Bas, jina la Bwana litukuzwe. Kuanzia hapo, maana hujui kijicho kilicho ndani yake, hujui laana iliyo ndani yake na mpangilio wake. Unapata ya kwamba badala ya akaunti yako kuendelea mbele ni kurudi nyuma, na sababu watu huwa hawatii. Kuna mbegu inaitwa mbegu ya protection. Ile mbegu unayotoa ya kulinda mazao, ya kulinda mazao na mapato yako unayoyapata. Kuna kitu tulikuwa tunajenga kwetu inaitwa ikobe. Sijui ikobe kwenu mnaita namna gani? Lydia Atieno. Sijui mnaita ile ikombe, sijui mnaita namna gani? Kwa Kiswahili inaitwa gara.
Mahali ambapo mahindi zikivunwa, mahindi zikikauka na maharagwe tunaziweka pale kwenye ile gara. Ile gara mahali tulikuwa tunaziweka, vikingi vyake tukijenga, tulikuwa tunachimba na tunaweka oil. Hivyo mchwa na wadudu wala watu na wadudu wala vyakula hawawezi wakapanda. Kisha mahindi tunayaweka dawa. Charles Peter, sijui kama uko hapa unielezee namna hiyo. Kuna vile tulikuwa mahindi zikikaushwa mahindi tunaziweka dawa fulani. Hivyo wale wadudu bosha, sijui na Kiswahili ita namna gani. Ile wadudu inadunganga mahindi haiwezi ikaidunga. Kwa nini? Sababu imewekwa dawa ya kuprevent isiweze kudungwa na wadudu. Je, katika banki yako ushawahi weka siku moja ukasema mapato yaliyo katika banki wacha sasa, wacha kusema nimeyatolea fungu. Mapato yaliyo katika gara lako ushawahi nenda siku moja ukatoa ukasema ya kwamba nimetoa prevention ya kuprevent mazao yangu yenye kwenye gara isidungwe na watoto waharibifu. Nakwambia hivi, mambo mengine ukuambia mimi Mungu huniongeresha kwa ndoto. A lot of things, mambo mengi ambayo mimi huwaelezea Mungu huninenea kwa ndoto ninapokuletea. Niliwaletea nikawaambia Mungu alinifunulia. Waimbaji wa Kenya nikaona siku moja hawaendelei katika kuimba kwao. Unaimba CD 5 zinarara. Siku moja Mungu akanihudumu, nikaona ya kwamba kuna mtu ambaye anaenda ananunua wimbo wako, unafikiria kwamba eti anaenda kusikiza, anaenda anatengeneza jeneza kidogo tu ya bao, anaenda kwa fundi anatengenezewa jeneza kidogo hivi, anaweka CD na picha yako na torch ikiwa inawaka, anaenda anazika mahali. Miaka yote ile siku hiyo tochi itazima, ndoto yako inazima, mapato yako inazima. Nyinyi hamjui. Sasa mtu anapochukua ile risiti yako, slip yako, anapoichukua anaiweka mahali, pia anaiakishia taa ama mshumaa. Wakati itazima, unapata umefutwa kazi. Badala ya mapato yako kuendelea inaisha. Badala ya uanze kujenga nyumba iishe ikamilike, landlord waingie, watu wa kupanga nyumba waingie, uanze kupata malipo. Unapata nyumba yako ulimaliza, badala ya watu kuingia wanahama. Upagani. Wachani niwaambiange mambo mengine, sababu pastor wenu hatawaambia. Na tulikuwa na ibada ya kuchoma majina yetu, tukaandika majina yetu, tukafanya ibada ya mafuta hapa kanisani la online kama mnakumbuka. Tukafanya ibada ya kuandika majina yetu kwa karatasi, na tukafanya ibada ya mafuta, na tukachoma yale majina kwa moto, kuyakomboa majina yetu mahali yanaweza kuwa yamezikwa. Sababu wanaozika wanakuzingira, wanaokukura wanakuzingira, wako na fimbo. They have blindfolded your blessings. They hit you na wanakuambia tabiri ni nani ambaye amekugonga. Huwa nawauliza kuhusu Rebeka mara ngapi? I've been asking you about Rebecca. Rebeka alikuwa amesimama nyumba ya nyumba, amesimama kando ya nyumba na ametega sikio, ameweka sikio hivi kama microphone. Akasikia baba ya Esau akimwambia Esau, nenda katika mawindo uniletee mnyama wa kuinda, unipikie, uniletee nile nishibe, nikubariki. Oh, akasikia mama, tunasema mama ya Esau akasikia baba ya Esau akiambia Esau aende kwenye malisho gai, kwenye mawindo na amletee nyama ya mnyama wa kuinda, amtayarishie vizuri na amletee. Imagine mama yake aliyezaa Esau. Kumbuka alikuwa amezaliwa na Yakobo. Walikuwa wamezaliwa pamoja na Yakobo. Na sababu alikuwa anampenda Yakobo kuliko Esau, na ni yeye aliwazaa wote, akakimbia akamwambia, kuja Yakobo, nimesikia baba yako amemwambia Esau akimbie kwenye malisho, akimbie kwenye mawindo, awinde mnyama na kisha ampikie, alete akule, ndiposa ambariki. Akamwambia sababu kuwinda ni ngumu, Sababu kuinda ni ngumu, na baba yako macho yako hayaoni, macho yake hayaoni. Kimbia pale, shika mbuzi, shika ile, shika ile, shika ile mbuzi, kuja nikusaidie kuchinja. Mamake akamsaidia kuchinja, upagani. Akamsaidia kuchinja mamake aliyemzaa, aliyezaa Esau. Na baraka haikuwa ya Yakobo, baraka ilikuwa ya Esau. Akamsaidia kuchinja, akamsaidia kupika. Oh God, akamsaidia kupika. Alipomsaidia kupika ile mbuzi, wakatoa manyoa, wakapaka super glue. Mama mupagani, mama mupagani, na tuko na wamama wapagani kama hawa. Wakapaka super glue, wakaweka nywele kila mahali. Baba akapelekewa chakula, akala, akashiba. Na sababu haoni, akaguza kwa mikono, akasikia kwa kweli huu ni kijana wangu ambaye ni Esau, akaachilia baraka. Esau kuingia, akapata baraka ishaondolewa. Unafikiri kama huyu ni mama ya mtu na ni katika Biblia, ni watu wangapi wewe wamekuzingira? Wale unaambiwangwa wamekuroga, unakataa, unasema fulani hawezi fanya hivi, sidhani kana kwamba ni yeye. Unafikiri wamekutendea mambo mangapi? Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba macho ya vipofu yatafunguka. Sasa mimi nataka macho yako yafunguke na masikio ya kiziwi yataanza kusikia. Naomba dakika hii masikio yako yaanze kusikia mambo ambayo hayakuwa yanasikia pale mbeleni. In the mighty name of Jesus. God bless you, Sonia Ngechu. Nakwambia masaa yangu yamesonga kweli kweli. Nimepitisha na dakika 20. Praise the name of the Lord. Tumesoma na wewe Biblia ikasema na masikio ya viziwi wataanza kusikia. Wapi ya Biblia nikumalize? Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu ataimba, maana katika nyika maji yatabubujika. You are about to celebrate. You are about to celebrate. Katika jangwa maji yatabubujika. Na kuombea hivi, kazi yako imekuwa jangwa, naomba maji yakabubujika. Sema amen. Ndoa yako imekuwa jangwa, naomba baraka ikabubujika. Umekuwa na maisha tu ambayo yamekauka, yamekauka. Huwezi songa mbele, huwezi rudi nyuma, huwezi nenda kando. Yani mambo magumu, mambo mazito, mambo ambayo roka yando bobo shekerima yande yamekuzingira. Hauwezi ukajipindua, hauwezi ukasonga mbele, hauwezi ukarudi nyuma. Maandiko imesema hapo ndipo kilema atakaporuka kama kurungu. Wewe jitayarishe kuruka, maana ile ulema ambayo ilikuwa inakufunga, haungeenda mbele, haungerudi nyuma, haungeenda kando wala kando, itaondolewa na kuisha. Kuna kitu ambacho Mungu anakifanya, utaruka kama kurungu, maana katika jangwa kisima cha maji Mungu anakifanya na kububujika. In the mighty name of Jesus. Jitie moyo, usisahau mahali tulipoanzia. Ambia yeye aliye na moyo wa hofu ajitie nguvu, maana Baba anakuja. Oh my God, na atashuka na kisasi. Na hapo ndipo kipofu atakapoanza kuona, hapo ndipo kiziwi atakaposikia, hapo ndipo kilema atakaporuka kama kurungu, maana katika jangwa kume ha. My God, my Father. Naomba Baba akakuonyesha utukufu wake ambao hauna mwisho. Bwana akakuonyesha utukufu wake ambao hauna mwisho. We are living under unlimited grace. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu akakufungue macho. Kabira Wanja, Kabari Wanja, God bless you. Naomba tu Mungu akufungue macho Mungu akupanue, Mungu akubariki na ndoto zako zote Mungu akazifanya kuwa hai. In the mighty name of Jesus. May all your dreams come true. Natumai Roho amekunenea. Natumai imani yako imejengwa. Natumai hofu yako ishabanduliwa. Sasa ni furaha na baraka ambayo Mungu anakupa. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. May God bless you. May God bless you. We are living under unlimited grace. Waliokuacha hapa kesho watakupata huko pale. Kama vile ambavyo mtoto anazaliwa, ananyonya, anasimama, anatambaa na meza, anaachilia meza. That is the way ambavyo Mungu anakufanya, anakulinda, anakuongoza, anakubariki katika jina la Yesu Kristo. Wale tunamwamini Mungu huyu tumwamini. Wale tunaomwamini Yesu huyu tumwamini. Wale tunaomgoja tumgoje. Hapa hakuna msukumo. It is by your choice. It is by your choice. If you are willing to wait upon the Lord. If you are willing to wait upon the Lord. Amesema anashuka. Amesema anakuja. Ngamao John, God bless you. Amesema anakuja. Tabitha Marai Langson, God bless you so much. Charles Peter, God bless you. Wacha tuombe. Baba mwema, Mungu wa amani, nakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo umetulisha siku ya leo. Kwa hakika neema yako imetutosha, utukufu wako umetutosha, kibali chako kimetutosha. Utukuzwe na uinuliwe milele, utukuzwe na uheshimiwe milele Bwana. Asante kwa neno lako, umetunenea, umetubariki, umebariki wapendwa hawa, umewanenea pia kwa neno lako. Baba, wainue, uzidi kuwatenda mema, uzidi kuwafariji, walinde, wazuie, wafiche mahali mwovu shetani hakuna siku atakapowapata. Naomba tu Baba, nikiwa mbinguni, ya kwamba neema yako ambayo haina mwisho Baba itashuka juu yao. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante maana wewe ni Mungu wa haki. Tutazidi kukusikia, tutazidi kukusubiri, tutazidi kukugoja. Tukumbuke kwa janga ambalo limetukumba kama dunia. Baba, tulinde. Asante, umelinda watu wako wanaishi katika mahali virusi viko, lakini hakuna aliyeathiriwa, na utazidi kuwainua mpaka majirani watawauliza ni kinga gani hii mnayotumia, nao watawajibu na kuwaambia tuna damu ya Yesu aliyesulubiwa katika msalaba inayonena mambo makubwa kuliko damu ya Abeli. Baba, tuinue na utubariki, maana wewe ni mwema na ni mkuu. Bariki kila mmoja wetu aliyeshiriki ibada hii pamoja nasi, zidi kuwapanua, zidi kuwatenda mema, zidi kuwatimizia, sababu kwa kweli wewe unaweza. Katika jina safi la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Mungu anayebariki, naomba awabariki. Mungu anayeinua, naomba awainue. Anayefungua milango awafungulie, na anayetimiza awatimizie. Praise the name of the Lord. Ni Mungu mwema, ni Mungu mkuu, ni Mungu mwaminifu na ni Mungu wa agano. Na sababu anajua kubariki, naomba tu awabariki, awafungulie milango na awatendee mema. Kama wewe uko hapa, nilikwambia uko na kipawa cha kuhubiri na tuliomba na wewe na nikakupa ndoto, nikakwambia there is somewhere God is taking you. Usilale katika kuombea karama yako. Katika kanisa hii kuna wachungaji kama watatu Mungu alinipea ndoto zao. Muzidi kuomba, muzidi kuomba. God is about to be manifested in you. Kwa hivyo tuzidi kuomba na Bwana awabariki. Wangeshi Magi, God bless you so much. Charles Peter, God bless you. Wapendwa, Mungu awabariki. Susan Jerry, asante sana. Nambari yangu ya simu iko hapo. Wamboi Mary Wamboi ameweka 0720 247 136. 0720 247 136. That is my number. Kama hujasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, Kuna link nimekuwekea hapo katika mahubiri ya leo. Guza hiyo link, itakupeleka kwenye YouTube. Ukifika YouTube, enda usubscribe kwenye channel yangu na Mungu atakubariki. Kama hauja like hii page mahali tunahubiria, enda ulike hiyo page. Mungu atakuinua, Mungu atakubariki na atakutenda mema. Kama haujawahi ni follow bado kwenye wall yangu, enda pale tafuta Pastor Kiongo, just follow. Usitume friend request, maana marafiki wamejaa kweli kweli, lakini unaweza finya button inaitwa follow, utakuwa unapata mambo yote na tunazungumza pamoja. Tukutane kesho inapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mida ya saa 9 na dakika 10 asubuhi, tukiendelea na ibada hii, na najua Bwana atatubariki na atatutenda mambo ya ajabu. Hivyo tukutane kesho saa 9 na dakika 10. Mungu awabariki na Mungu atende mema. Kuna ndugu niwaambie, nataka tumsaidie. Ule ndugu anaitwa Peter Mohoro, alikuwa amekuja pale, ameletwa katika ile program inakujaga Inooro TV. Namshukuru Mungu maana nazidi kuomba anipe muda na wakati ambao nitatembelea huyo mzee, na ndiposa niende nipande mbegu, nami najua mbegu hii baada ya muda fulani itamea na itakuwa mbegu ya utukufu. Kufikia sasa nimeshika shilingi 5,000. Mungu awabariki, Mungu awatende mema kwa waliojitolea. Tulisema tukipata mikokoteni tatu ama miwili, ile tu mto Mungu atatupa, tutashukuru na tutainua jina lake. Eunice Achieng, Mungu akubariki. Bwana awabariki na atende mema katika jina la Yesu Kristo. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Talitha kumi. Mungu awainue